A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Wassalatu wassalam ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitambue uwepo wa kila mmoja kwa nafasi yake, kwa daraja yake, cheo na uongozi wake. Niwakusanye wote kwa kuwaita wapenzi wa Mtume Muhammad. Nadhani nikitumia neno kwamba natambua kwamba mpo wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, litakuwa ni neno lenye kuwafikisha juu ya kuzingatia itifaki, kwa sababu ndivyo alisema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba sisi sote ni wapenzi wake, wale waliokuwa nao ni sahaba zake. Tumswaleni Mtume Muhammad. Masahaba walitamani wao waingie katika hili kwamba wapenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini mwenyewe alisema hapana, nyinyi ni sahaba zangu, ama wapenzi wangu ni wale watakaokuja kuniamini ili hali hawajaniona. Tumswaleni Mtume Muhammad. Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kwa wingi wa neema zake na fadhila zake, akatuchunga chunga, akatuongoza, akatuelekeza, tukafika hapa peponi. Narudia, tukafika hapa peponi.
Allah.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili, na wala msiogope nikisema hapa tuko peponi.
Amin.
Lakini kwa vile hivi sasa tunakwenda na ulimwengu, kila kitu utakachokisema au kukifanya, kama uko mahakamani lazima ulete ushahidi. Basi nami niwape ushahidi wa hilo aliyotuthibitishia na kutuhakikishia kwamba kikazi kama hiki hapa tuko peponi, si mwingine bali ni kipenzi chetu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, kabla sijaleta ushahidi huo, anaweza mtu akakupigia simu hapa au akakuandikia message kukuuliza uko wapi. Wewe sema niko peponi.
Mashallah.
Najua kuna watu wengine washaulizwa mpaka saa hizi hujarudi, uko wapi? Mwambie niko peponi. Vipi tuko peponi wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pepo ma ainun Wala udhunun sami'at, hakuna jicho lilowahi kuiona pepo, wala hakuna sikio ambao limesikia vizuri kuhusiana na pepo. Vipi tuwe peponi sisi? Tabaan, kipenzi chake Mwenyezi Mungu, kipenzi chetu sisi wapenzi, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha marartum bi riyadil jannati farta'u, mtakapopita katika mabustani ya peponi basi chumeni mazuri na matunda ya peponi. Mkipita maeneo ya mabustani ya pepo msikubali kupita hivi hivi, pigeni magoti na mchume vya pale. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wengi watu wa kupenda sana kuuliza kwa maana ya maarifa. Wakamwambia, wama hiya riyadul jannati ya Rasulallah, Mtume, hapa duniani ni yepi hayo mabustani ya pepo? Aliwajibu wazi, aliwaambia majalisu dhikri, wa fi riwaya hilaqu dhikri. Kawaambia ni vikazi ambavyo hapo anatajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad, na ndipo kazi iliyotukusanya hapa. Tangu tumefika hapa ni Allah, tunasikiza Qur'ani yake, lakini ni mtume kwa kumswalia. Tumswalieni Mtume Muhammad. Narudia, usijali, usiogope. Ukiulizwa uko wapi, sema niko peponi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta katika kiunga hichi cha pepo. Lakini pia nitakuwa bado sijakamilisha shukrani hizi, kwa sababu mmoja katika washairi anasema, washukuru ahsanu ma raaitu multamisan muhawalatan inda Allahi wannasi, kushukuru ndiyo nimekiona kiunganishi bora baina ya mtu na Mwenyezi Mungu, lakini kati ya mtu na mwenziwe. Lazima niwashukuru nyie. Namshukuru sana babangu Sheikh Isa Simba na kamati yake yote na umoja wake wote na wanatwarika wote na vijana wao wote na wapenzi wao wote na muridi wote, tukianza na makhalifa, kwa kunipa mimi nafasi hii ya heshima. Najua sio kwa sababu eti nafiti katika nafasi kama hii, lakini ni ithibati ya mapenzi yao kwao kwangu mie, na mimi nihakikishe kwamba nawapenda sana. Namuomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe mapenzi haya mpaka tutakapokutana na kipenzi chetu Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
tukiwa nyuma ya bendera yake, kando kando ya kisima chake, tukinywa kauthari yake. Nisitawilishe, nianze kwa kusema yale waliosema vijana, hatuna wa kumshika ila yeye mkutari, yeye kwetu msifika, hana doa na dosari. Wameimba kwa bayati hapa, ile bayati, hatuna wa kumshika ila yeye mkutari, yeye kwetu ni hakika wa kutukinga na shari. Tumsalie Mtume Muhammad.
Habib Muhammad.
Mbele kule walisema mshike utafaidika, mshike pate ongoka. Na mimi nisema maneno hayo, sisi na mtume, mtume na sisi, bado sisi na mtume, mtume na sisi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo ufumbuzi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo utatuzi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye solution. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mtaji kwa asiyokuwa na mtaji.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mwangaza kwa waliokuwa kwenye kiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo nuru. Tumshikeni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuko duniani na baada ya muda mfupi tutakuwa akhera. Duniani tuna haja tunazozitaka, lakini duniani hapa tuna matatizo yaliyotukamata. Kwa lugha fupi, Waarabu wenzetu Mwenyezi Mungu amejalia lugha yao ina ukamilifu wa misamiati. Kuna neno kwa Kiarabu linaitwa hamu na kuna neno kwa Kiarabu linaitwa ghamu. Nini maana ya maneno haya mawili yanayokaribia kufanana? Hamu ni zile haja zetu tunazozitaka ambazo zinatujia kwa kusuasua na kwa taabu sana. Kwa mfano, tunataka pesa, lakini hali ndio hii tuliokuwa nayo. Wengi hapa tuliokuwepo karibuni sote tunahitaji pesa. Hii ni hamu. Wengi tuna haja ya watoto, hii ni hamu. Wengi tuna haja ya afya bora, hii ni hamu. Wengi tuna haja ya elimu, hiyo ni hamu. Wengi tunataka tusikilizwe, hiyo ni hamu. Wengi tunataka uongozi, hiyo ni hamu. Kila mmoja ana hamu yake. Sidhani hapa kuna mtu asiyokuwa na hamu. Hebu aonyeshe mkono juu. Yale mazuri tunayoyataka ambayo yanakuja kwa shida sana, Kiarabu yanaitwa hamu. Lakini sote tuna hamu. Wengi hapa tunaumwa magonjwa mbalimbali, hiyo ni ghamu. Wengi hapa tunadaiwa, hiyo ni ghamu. Wengi hatusikilizwi na watoto wetu na wake zetu, hiyo ni ghamu. Wakina mama sasa ndo wana mtihani mkubwa kabisa, wana matatizo na dhiki ya kutaka kuolewa, wanaume nao hawaoi, hiyo ni ghamu. Ndio hakika sisi tunaofanya kazi hizi za kusema sema mbele za umma kama hivi, kesi nyingi ni kutoka kwa kina mama, tuwatafutie na kuombea Mungu wapate waume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hiyo ni hamu. Nani wa kutusaidia hamu zetu na ghamu zetu? Hakuna zaidi ya Mtume Muhammad.